Watu wote duniani ni watoto wa Mungu. No, duniani kuna watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Mwingine alisemaje? Watoto wa Mungu ni watu wote, ila wana wa Mungu ni sisi tuliomwamini Yesu Kristo. Haya maneno yanatumika interchangeably. Kwa mfano, Yohana anaandika nini kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 3? Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba, ya kwamba tuitwe alafu na ndivyo tulivyo. Okay, ngoja niulize kama kwa nini unaitwa mwana wa Mungu? Kwa sababu umeamini kila ambacho Yesu amekifanya. Ukirudi kwenye Yohana, huyo huyo Yohana, Yohana 1 kuanzia 12, alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aha, watoto wa Mungu wanapatikanaje? Tumesema wana wa Mungu ni waamini, si ndio? Okay, watoto wa Mungu wanapatikanaje? Ndio wale waliaminio jina lake. Alafu tungeishia hapo, tungefikiri labda Yohana ameteleza. Alielezea hawa watoto akatofautisha na watoto wa kuzaliwa kawaida, naturally, uzazi wa asili, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haiwezekani kawa kila mtoto anayezaliwa ni mtoto wa Mungu, kwa sababu ameshasema waliozaliwa si kwa damu. Manake neno kutumia si kwa damu, basi anazungumzia sio natural, sio ya asili.